Pointi ya pili kwa wale ambao wanaandika,
Nuko rero ikigira kabiri kuri bamwe bandika:
have faith in God's promises concerning your provisions. Uwe na imani kwa ahadi za Mungu kwa hiyo unaweza interpret aje? Have faith in God's promises concerning your provisions.
eh,
Uwe na imani kwa ahadi za Mungu kwa mapato yako.
ugire ukwizera ku masezerano y'Imana mu vyo uronka.
So ndugu zangu, dada zangu,
Nuko rero bashikanje bene wacu,
wakati ambapo tuko kwa hii wakati mgumu,
muri iki gihe turi mu bihe bikomeye,
tuwe na imani ya kwamba vitu zote Mungu anapeana.
tugire ukwizera yuko buri kintu cose Imana igitanga.
Hakuna kitu ambacho tunaweza taka kutoka kwa Mungu akakosa kutupatia.
Ntaco twokenera kuva ku Mana ngo ireke kukituronsa.
So wakati ambapo ni wakati mgumu, imani yetu isidhoofike.
Muri iki gihe rero ari ibihe bikomeye, ukwizera kwacu ntidutakaze ukwizera kwacu.
Point nyingine ni take no thought of your life.
Ikigira gatatu,
Usifadhaike kuhusu maisha yako.
ikigira gatatu ni ntiwihebure mu buzima bwawe.
Wale ambao wanaandika nimesema take no thought of your life. Tufungue Matthew.
Ntiwihebure mu buzima bwawe. Turabe muri Matayo,
Matthew ni Mathayo. Tufungue Matthew
turabe muri Matayo,
6
Matayo 6,
25.
Matayo 6:25.
Inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu,